Charles Katul na Ruth Chepng'etich walitoa ubingwa wa mbio za nyikani za kilomita 10 wakati wa mashindano ya kitaifa yaliyoandaliwa katika uwanja wa mafunzo wa Prisons huko Ruiru, kaunti ya Kiambu. Na wakati huo huo, timu ya taifa ya mbio hizo inayojiandaa kushiriki kwenye makala ya 44 ya mbio za nyikani za dunia tayari iko kambini kujiandaa kwa mbio hizo zitakazoandaliwa tarehe 18 mwezi Februari jijini Bathurst, Australia.
Charles Katul alishinda mbio za wanaume za mizunguko mitano baada ya kushinda kwa muda wa dakika 29 na sekunde 16 mbele ya Isaac Kibet aliyekuwa wa pili, naye Dennis Kipngetich akamaliza watatu kwa muda wa dakika 29 na sekunde 23. Bingwa wa mbio za marathoni za Boston Ruth Chepngetich alitawala mbio za wanawake na kushinda kwa muda wa dakika 32 na sekunde 56 mbele ya mshindi wa shaba ya Jumuiya ya Madola Sheila Chepkirui aliyekuwa wa pili, naye Zena Jemutai akamaliza watatu.
Kwangu hii inanisaidia ni kama speed wa kwangu. Juu mimi nimeama kwenda 42 kilometers. So inanisaidia kupata speed.
Kwenye mbio za kilomita 8 kwa wavulana wasiozidi umri wa miaka 20, Samuel Kibathi mwenye makazi yake nchini Japan alishinda kwa muda wa dakika 23 na sekunde 10 huku akiwazidi kasi Simeon Maiwa na Ronald Shadrack waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Mercy Sang alishinda mbio za kilomita 6 kwa wasichana wasiozidi umri wa miaka 20 kwa muda wa dakika 19 na sekunde 44, naye Chepkirui Miriam akamaliza wa pili sekunde 11 nyuma, huku Miriam Chemutai akiridhika na nafasi ya tatu.
Have a huge potential in terms of the talent, and I believe that if everything done well, everybody should be able maybe to win this. It is not a preserve of anyone at all. And I'm looking forward maybe to see that maybe in the near future somebody else can be able maybe to supersede, coming from Kenya, to supersede the 5, maybe 6 times in a row in the near future.
Timu ya Kenya Prisons ilishinda mbio za kupokezana kijiti mbele ya KDF na polisi zilizofunga orodha ya tatu bora. Chama cha riadha Kenya kilitumia mashindano hayo kuichagua timu ya wanariadha 50 watakaoshiriki kwenye mashindano ya Sirikwa Classic, awali yakijulikana kama Agnes Tirop, tarehe 4 mwezi ujao katika kijiji cha Lobo Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu.